Ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote kimichezo ambako hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na official mke wa Silva. Tumalizie hivi maana tuseme official mke wa nani?
Official mke wa Silva.
Wa Silva.
Mimi ndo shabiki pekee niliolewa.
Kwa amna mashabiki wengine waliolewa?
Sijawaona waje na waume zao kama wanaweza. Nimeolewa na nimeolewa na mwanaume anaoishabikia Yanga. Sasa kama hao wanaweza waje na wake zao, waje na waume zao.
Hivi official mke inakuwaje ndani kwamba ikitokea labda Young Africans wamefungwa au katika miaka hivi karibuni Simba amekuwa akinyanyaswa sana na Young Africans, nyinyi mkiwa ndani, kama tunajua mzee ni Young Africans, lakini wewe ni Simba, vipi hali inakuwaje?
Yaani hali inakuwa ile, kwa sababu mara nyingi tunaendaga uwanjani. Pale pale uwanjani kama nikishafungwa nasikitika, nahuzunika, inaniuma. Lakini tukishatoka pale tunakuwa yani kitu chetu kimoja. Yaani kutaniana tanitania tu kwa sababu ni watani. Hatuwezi kufikia hatua ya kusema kwamba tukasirikiane, si tupigane, mpaka tutoleane maneno ya kashfa. Kwetu sisi haijawahi na haitotokea na tutamani iwepo. Kwanza kwa mimi binafsi nafurahi kuwa na mwanaume Yanga.
Ndio. Unafurahi.
Yeni sana. Naona kama angekuwa Simba kama nisinge enjoy. Yaani kuwa na mwanaume Yanga. Jamani, wewe kama ni mwanaume wako yuko Simba na wewe Simba, uenjoy maisha.
Wanaume wa Yanga wanajua kupenda.
Wanajua kupenda cha kwanza, afu mashabiki wa Yanga hawana roho mbaya. Yaani shabiki wa Yanga kama mtu atamchukia, amchukia. Kwangu mimi mume wangu hana roho mbaya. Na hata mashemeji zangu walionizunguka kina Godi hawana roho mbaya. Labda tu niseme kwa watu wengine, lakini walionizunguka mimi kwangu naona hawana roho mbaya.
Mna enjoy maisha.
Tuna enjoy maisha.
Sajili za mashemeji zako lakini si umeziona?
Sajili nimeziona na bado tunazidi kutambiana. Kila mtu asajili, tutakutana tarehe 12 ndio tutajua kama mtu kasajili au hajasajili.
Ndio. Mpaka hivi sasa Young Africans tayari washashusha vyuma vyao vitatu na wanatamba kweli kweli, wanakwambia nyinyi endeleeni kupiga kelele, wao wanasajili vyuma kweli kweli, vijana wadogo wana umri mdogo.
Yaani hao wanasajili vijana na sisi tunasajili vijana. Sisi tupige kelele, tusipige kelele, sisi ndio fani yetu na sisi swaga zetu, na ndio maana sisi tulipewa paka mashabiki bora barani Afrika kwa sababu michezo hiyo sisi ndio usituambie. Na ndio maana kwenye usajili we mwenyewe unaona mitandao yote tuko viral. Kwa hiyo sasa kama sisi tunapiga kelele, hao naona hawapigi kelele, naona kelele zao wanazipiga kwenye maji. Kwa sababu kwenye maji ukipiga kelele usikiki. Sisi si ndio tunasikika. Acha sisi tupige kelele, sisi tunazidi kushusha vyuma.
Ndio.
Na sisi sio kama tunashusha vyuma, hao ndio inabidi sasa waanze kutangaza, kwa sababu mpaka sasa hivi wametangaza wachezaji watatu. Na ukiangalia timu yao ni mbovu. Wachezaji waliokuwepo sio wa quality. Hawa kina Pacome ndio hawachezi msimu huo ukianza mpaka unaisha. Aya, nani sasa? Tutangazeni wachezaji tuwaone, mashabiki wenu wanaumia huku mtaani.
Kuna wakina Aziz Ki, wakina kuna huyu wa Uganda, huyu wa Khalid Aucho, inasemekana wanarudi sasa. Young Africans wameanza kurudisha majeshi yao.
Sasa kama wao wanarudisha, yaani mimi nilijua utamleta nani Aucho? Aucho kashakuwa babu. Unamrudisha wa nini? Aziz Ki kashacheza hapa Tanzania akaondoka. Yaani ukiona mtu paka anaenda anarudi, huyo ni feria.
Mbona Simba mmemrudisha Chama?
Sasa Chama, hivi wewe Chama unaweza ukamlinganisha na nani? Huyu Haji Manara mwenyewe anakuambia huwezi kumlinganisha Chama na mtu wowote. Yaani Chama ametoka hapa, ameenda huko, amecheza huko, ameelewi elewi, akarudi hapa. Baada ya kurudi hapa akakipiga vizuri tu Msimbazi na akawa yuko form. Wakamtaka, wakamchukua na kuambia mpaka mabango, matarumbeta wanatutambia sisi kumchukua Chama. Aya, wamemchukua wamemfanyia nini? Hakuna hata alichomfanyia. Karudi Simba Msimbazi. Moto ni ule ule. Chama baada ya kuwa na miaka 37 sio 38, sasa hivi kageuka mtoto mdogo kama kibabage.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa tayari kimeshaondoka kuelekea kule katika michuano ya Kagame ambapo Young Africans hawajaenda. Unaiona Simba ikienda kuchukua kombe lake la kwanza msimu huu kabla ya ile ngao ya hisani tarehe 12 kama ambavyo wenyewe mnavyotamani itokee hivyo?
La kwanza tunaenda kuchukua huko Kagame, Na sisi mechi zote tukiani timu zote ziende kule vizuri tu na zijipange. Kwa sababu msimu uliopita hakuna timu iliyokuwa bora kama Simba. Japokuwa Yanga kachukua ubingwa, lakini Simba ndo timu bora ambao ilikuwa inacheza vizuri, ina mashambulizi mazuri, ina beki vizuri.
Ndio.
Yaani tu tuseme tu baadhi ya vitu tu fulani ndo vimetukosti sisi mpaka tujabeba ubingwa. Lakini nawaambia wajipange na wajiandae. Hilo kombe sisi tunarudi nalo. Na lile kule siku yote tarehe 12 ngao ya jamii sisi tunabeba. Na mwendo ni ule ule, tukishabeba paredi inaendelea.
Mnaenda tena Jangwani kuchimba da.
Tunaenda Jangwani, tukitoka hapo tutaenda paka Victown.
Paredi la safari hii.
Yaani paredi ya safari hii tutaenda Jangwani, tukishatoka Jangwani tunaenda Victown huko Kigamboni. Yaani kote wanakocheza wao sisi lazima tuwafuate. Sasa yani wakae wajipange. Msimu huu hakuna kuchekeana. Msimu tumalize mapema, AFCON inaanza mwakani hiyo. Kwa hiyo tumalize tukiwa salama. Mwaka huu wajipange sana sana, nawaambia.
Young Africans wenyewe wanakuambia na mwakani tena, kwa maana wanachukua tena ubingwa ligi kuu Tanzania bara.
Wanaota hao. Kwani msimu huu kilichowafanya wachukue usitukose ni nini? Si kwa ajili ya kubebwa? Hivi lile goli la Selemani Mwalimu lingekopo ni goli, sasa hivi hao huo ubingwa wangebeba wao? Sisi ndio tulikuwa tunachukua ubingwa. Hao walibebwa na ndio maana wamechukua ubingwa kwa kubebwa. Sisi mambo hayo sisi hatuna, na ndio maana klabu bingwa sisi huwa tunafika mbali. Michezo michafu sisi hatuna. Sisi tunacheza ball, sisi tunafuata sheria za mpira. Sasa kama wao wanasema kwamba msimu unaokuja watachukua tena, sawa, inawezekana, lakini sisi hatuwezi kuongea kwa sababu ligi bado haijafanyaje, haijaanza. Wewe huwezi kujiwekea maksimamo kwamba eti mwakani nachukua tena ubingwa. Anyway, kuna vitu wanavyojiamini kwao, sisi hatuwezi kujua. Hatuwezi kuwakatalia, ila tutaona.
Ratiba ya ligi kuu Tanzania bara tayari imeshatoka. Namna ambavyo ulivyoona kwako wewe umeionaje?
Kwangu mimi nimeona ratiba ni ngumu, alafu ukiangalia ligi yenyewe imeisha juzi tu. Ila ndo timu kubwa, ina wachezaji wengi, lazima tu tukubaliane na hali. Ratiba ishapangwa, sisi tunaanza kucheza Kagera huko, tunaenda kucheza na nani sijui Kagera na Kagera.
Na Kagera.
Kwa hiyo kwetu sisi haina shida, sisi tunachosubiri tu tuende tuanze ligi yetu vizuri, tupate matokeo, na sisi tuna wachezaji wengi tu, tunaweza tukawapumzisha hawa, tukawaweka hawa, tukafanya vizuri.
Ndio. Ndio. Naelekea sasa katika ile Simba Day, sikukuu ya wana Simba tarehe 8 pale uwanja wa Uhuru.
Yaani hizo ndo yaani hizo kwanza sisi ndo tunazisubiria sana. Yaani hapa sasa hivi ukiniambia mimi maandalizi yangu ni ya Simba Day, nitafute jeans kali, nitafute raba kali, niende nikasuke nipendeze. Niende wapi? Saluni. Kuna saluni moja iko mtaani kwetu Rose D. Nikapambwe nipendeze mtoto. Simba Day niende pale nimewaka kama Medali mwenyewe anavyokuambia. Yaani siku hiyo ni kupendeza. Sio shida zetu sisi. Sio unatoka zako huko unaenda zako eti nenda wananchi mimi umebeba ungo. Ai, hizi haya mambo tuachieni sisi.
Kwa ile kujipaka paka rangi wewe hutaki.
Kujipaka rangi ya nini? Rangi unajipaka ya nini? Wewe kama unataka kuonekana wewe ni wewe, jibrandi wewe, unapaka marangi ya nini? Sisi sio shida zetu hizo. Yaani sisi kwanza kuanzia sasa hivi hapa tunaona ikifika jioni tunahesabia bado siku ngapi? Ukilala ukiamka una bado siku ngapi? Yaani tunaona kuchelewa jamani. Tiketi zishatangazwa hizo. Hapa nikitoka hapa naenda zangu kukata tiketi ya 100,000 VIP nimalize mchezo.
Malize mchezo. Na safari hii wote mtatumia pale viwanja vya Uhuru.
Ule uwanja ule kwa sababu serikali bodi ya ligi ndio imesema hivyo tutatumia pale, lakini sisi kama sisi tutawaachia wao na uwanja wao. Sisi ule ule uwanja wa KMC unatutosha na tunafanya vizuri. Yaani Libasageni anaburuza mpira ana yaani kama mtoto gani sijui. Kwa hiyo hata tukienda pale KMC sio shida, tutawaachia wao. Kama wenyewe viongozi watasema tutacheza pale wote, lakini naamini haitokuwa kweli kwa sababu wote tucheze pale haitowezekana, lazima mmoja ataondoka.
Unaona mmoja lazima atahama.
Lazima kwa msimu huu unaokuja mmoja lazima ahame.
Kama sio Kulwa,
Kama sio Kulwa atakuja Doto atahama.
unamwona nani akikimbia uwanja?
Hao hao wanaokimbia. Kwani sisi tunakimbiaga? Si wao wanakimbia, walienda huko akakimbia, akaenda huko akakimbia.
Nyie mbona mlihama Mbweni bwana?
Mbweni sisi hatujahama.
Mlihama mkarudi KMC.
Mbweni tulihama kutokana na mvua zilizokuwa zinaendelea, uwanja ulikopa huko vizuri, ndio maana akaambiwa inatakiwa msicheze huku, mtafute uwanja mmalize ligi. Na ndio maana kule marekebisho akawa yanaendelea, ndio maana tukarudi. Mvua zilivyosimama, jua linawaka, tukarudi na tukamalizia kule mechi zetu na zote tulishinda. Sisi kiwanja chochote unachotupeleka sisi tunacheza. So alikuwa si kuna tulipelekwa Zanzibar kule kucheza fainali ya nani la kombe la Kafu. Wakatuambia kule Zanzibar kule sio nini. Kipindi kile kweli ule uwanja ulikuwa unatusumbua. Lakini sasa hivi tunatamani kila dabi iende kachezwe Zanzibar. Kila dabi tunatamani iende kachezwe Zanzibar.
Baada
Yaani sasa hivi Zanzibar ndio umekuwa sisi ndo kwetu sasa.
uwanja wenu wenye bahati.
Ukitupeleka Pemba ndo balaa. Ukitupeleka hapo Unguja ndo hatari. Tulichukua kombe tukatandika hapo hapo. Yaani safari hii wajipange. Sijui watatupeleka wapi. Watatuchagulia kwa kutupeleka labda watupeleke viwanja vyenye miba ndio tutashindwa.
Na si mtakuwa mmevaa njumu.
Njumu utavaa lakini ukidondoka si lazima ujichome. Kwa hiyo naambiaje, salamu tosha. Subirieni tarehe 8 sisi tunavyofanya pale mambo yetu muige. Maana nyinyi ndio watu wa kuiga. Sisi tumefanya hivi munaiga. Mulituiga mafataki paka vitu kibao mnatuiga. Sasa safari hii tunakuja kivingine. Igeni mfe.
Shukrani sana official.
Asante.
Asante sana.